Olmoran kwenye kaunti hiyo kufuatia makabiliano ambayo yalishuhudiwa kati ya maafisa wa akiba ambao wanaaminika na wale ambao wanaaminika kuwa ni wahalifu ambao wanazidi kusakwa. Hayo yalijiri licha ya ziara ya mshirikishi wa bonde la Ufa George Natembeya katika eneo hilo katika siku hii ya kwanza ya operesheni ya kuwanasa majangili ambao wamekuwa wakiwahangaisha wakazi mara kwa mara. Hata hivyo, serikali inawahakikishia wakazi kuwa utulivu utarejelewa katika kipindi cha siku 7 zijazo. Bridget Ngana na mengi.
Huku milio ya risasi ikizidi kusikika Laikipia na maafisa wakipiga doria kudhibiti hali, baadhi ya wakazi wamelalamika kwamba hatua inayochukuliwa na serikali haitoshi.
We must mobilize the security, waende wasukume hawa wakora ndio hawa waweze kulala angalau leo. Tusukume hawa wakora leo, kwa sababu wako hapa na ni wengi jamani.
Wizara ya usalama wa ndani inasema kwamba iko mbioni kuhakikisha kwamba usalama wa kudumu unarejea Laikipia, huku ikiiweka serikali mbinu inayotumika kutekeleza hatua hiyo.
Never before has what we are doing ever been done, because we have taken time to do a lot of stuff. When you go to the ground, like from next week, we are putting teams on the ground to validate all the leases, to look at all the leases and so on, look at the drivers of that conflict, because they are actually beyond the pasture and the drought issues, as it were.
Hatua ya kuwapokonya bunduki polisi wa akiba imekashifiwa na viongozi wa Laikipia ambao wanadai kwamba katika kaunti jirani hatua hii haijachukuliwa. Aidha, imebainika kuwa kuwepo kwa bunduki mikononi mwa raia ni mojawapo ya vyanzo vya hali ya usalama kudorora.
Rais Uhuru, take action. Your citizens are dying. Take action. And above all, give us the opportunity to defend ourselves. Yes. Wewe tupatie KPR. Kama mnasikia uoga huko Nairobi, mtupatie bunduki. Na ni haki yetu.
Serikali inasema kwamba amri ya kutotoka nje kati ya saa 12 asubuhi na saa 12 jioni inatarajiwa kutuliza hali ya taharuki, ila kuna mengi zaidi ambayo wanalenga kutimiza.
We want to resolve it completely, because the truth of the matter is you are right. Around the electioneering time, this thing plays up. And then we pass fight kidogo after elections, we go away, then it comes up again. But now we have taken a much broader approach to it, and we have many more government agencies involved.
Leila Mohamed, NTV.
Na mtazamaji, hiyo ni taarifa yake Leila Mohamed hapo.